Nakuja. Nakuja. Karibu. Wow. Karibu.
Mambo.
Poa, karibu sana.
Asante. Hongera, umejitahidi. Una sehemu nzuri ya kujihifadhi. Frank. Frank.
Maua. Maua, unajua ni mwanamke mzuri sana. Na unamvutia kila aliye mwanaume.
Maneno yao nimeyasikia sana kwenye masikio yangu. Huenda ikawa kero.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Karibu karibu. Karibu karibu.
Asante. Vinanukia. Inaonekana unajua kupika.
Na leo ndo itakuwa mara yako ya kwanza kula lunch yangu. Nipe dakika kwanza basi niende kupika.
Sawa.
Oh. Maua.
Yes.
Chakula kipo tayari. Welcome.
Samahani Frank. Imetokea swala natakiwa nifike ofisini muda huu. Nitakuja wakati mwingine.
Lakini nimeshamaliza, chakula kipo tayari.
Usijali. Wakati mwingine nitakuja nitakula.
Basi nikusindikize.
Hapana, usijali. Nitafika. Michael, wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Nasikia raha sana nikiwa na wewe. Kuna muda unakuwa busy kiasi kwamba unanisahau hadi nahisi hunipendi.
Huenda uko sahihi.
Unamaanisha hunipendi?
Maua, kwa nini kila saa tunajadili mambo yale yale tu? Eh? Mimi niko busy na kazi. Na sio wewe tu, hata watu wanaonizunguka wanalalamika hivyo hivyo. Basi niache kazi niwe na wewe kila saa.
Samahani, sikutegemea siku ya leo kukwaza. Haitojirudia tena. Kazi ni muhimu. Sorry.
It's okay.
Babe.
Wapi?
Yeah.
Penda.
Nakupenda pia.
Latifa, naomba unione.
Hello. Mambo Maua.
Oh, niambie.
Nimekumisi sana eti natamani kukuona.
Okay, sawa. Nakuta wapi?
Niambie wewe sehemu gani ambayo nzuri utapenda nikute hapo.
Nina kazi. Wewe niambie tu nakuta wapi?
Okay. Basi sawa, utanikuta Robi Park.
Okay. Naomba unipe kama dakika 10 nitakuwa hapo.
Okay, poa. Bye. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Wewe ni mwanamke makini sana. Hata dakika 10 ulizoniahidi hazijatimia, tayari umeshafika.
I say.
Nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo nimefurahi baada ya kukuona. Waiter!
Haina haja ya kumuita Ita. Nina muda mchache sana kukaa hapa. Frank, asante kwa kunipenda. Ila samahani kwa hiki nitakachokwambia. Mimi na mwanaume wangu tunapendana sana. Najua utajiuliza kwa nini nilikukubalia. Hapa katikati hatukuwa sawa, lakini kwa sasa kila kitu kiko sawa. Kwa heri.
Maua, fikiria ilivyokuwa ngumu kuyafikia matunda juu ya mti huu. Leo nimefika na ni wakati wa kuyachuma. Nifanye uzembe yadondoke okote na watu wengine. Tafadhali.
Ni kweli umenifuatilia kwa muda mrefu sana. Nimejaribu kukuonea huruma, lakini nimeshindwa kulazimisha moyo wangu.
Maua, niko tayari kufanya vitu vingi sana kwa ajili yako. Niko tayari kukupatia kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Tafadhali, ili mradi niwe na wewe.
Usihangaike. Hata ukitaka unipe dunia nzima, siwezi kukupa moyo wangu.
Sawa. Rafiki yangu wa utotoni aliwahi niambia, unaweza ukampenda mtu lakini ukamwacha aende. Maua, nakupenda sana, tena zaidi ya neno lenyewe sana, lakini leo nakuacha uende kwa mtu ambaye unampenda. Yes.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu, nikiteseka ni ngumu kukabiri hichi kikombe, mbona kichungu sana. Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea. Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu, nikiteseka ni ngumu kukabiri hichi kikombe, mbona kichungu sana.
Baby, sorry kwa kuchelewa. Tayari nimeshakufanya ukasirike. Naomba unisamehe, haitajirudia tena.
Maua,
Ambia mume wangu.
wewe ni mwanamke mzuri sana,
Asante mume wangu.
lakini nisamehe kwa kupoteza muda wako.
Michael?
Subiri kwanza, binafsi yangu najihukumu ndani ya moyo, lakini naomba unisamehe, lakini pia namuomba Mungu anisamehe. Mimi sijawahi kukupenda, sijawahi kufikiria kukupenda, sijawahi kuwa na mapenzi ya dhati na wewe, na wala sijawahi kuwa na malengo na wewe. Mimi tayari nimeshaoa.
What?
Yes, mimi nimeoa na nampenda mke wangu kuliko maelezo.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau.
Nikuombe kitu kimoja, kuanzia leo
Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu.
sitaki ukanyage nyumbani kwangu, kwa sababu kukanyaga kwako nyumbani kwangu ni kuweka shubiri ndani ya asali.
Unadhani nastahili haya maumivu,
I mean it. Sitaki ukanyage tena nyumbani kwangu. Please.
Unachoongea uko sahihi?
I'm very serious.
nikiteseka ni ngumu kukabiri hichi kikombe.
I'm sorry.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu, nikiteseka ni ngumu kukabiri hichi kikombe, mbona kichungu sana. Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea. Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh.
Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu, nikiteseka ni ngumu kukabiri hichi kikombe, mbona kichungu sana. Inatosha we, sina ubaya na nimejifunza we una mambo mbaya, moyo wangu hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah, hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi.
Maua,
Sikuwa na namna kwa roho yafanya uliona soda umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah, hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi.
una shida gani? Maua. Eh?
Sikuwa na namna kwa roho yafanya uliona soda tayo umbali na mimi
Maua, tafadhali niambie una shida gani?
kukaa mbali japo niliumia moyoni, yeah. Jua jua na magari pesa sijui udhaifu wanichanganya, sina kisabu jamani, kweli mazonge leo umekuja mwenyewe, wajua nadhani sijui udhaifu wangu
Come on, ni kitu gani ambacho kimekukuta? Karibu tukae. Tafadhali naomba uniambie.
Frank,
nichanganye, sina
Yes.
ngoja nikuache kidogo rafiki yangu.
kisabu jamani, kweli mazonge ulinitesa sana we,
Okay, nitakupigia simu. Nitakucheck sawa?
Kwa hiyo dada.
inatosha we, sina ubaya na nimejifunza
Maua, napenda unapolia tulie pamoja.
mambo mbaya
Mimi nifute machozi yangu ili nipate nafasi ya kuyafuta ya kwako. Niambie, una shida gani?
yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah, hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi. Wanasema moyo wangu.
Moja kati ya ndoto niliyotimiza ni wewe kuwa mke wangu. Hatimaye uko nyumbani kwangu. Tena uko chumbani kwangu. Nashukuru sana mke wangu.
Hongera mwenzangu kwa kutimiza ndoto yako. Hongera sana.
Rukia, wewe ni kiungo muhimu sana katika mwili wangu. Mimi nikikukosa naweza nikawa maiti. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa sasa nimeshatimiza lile tulilolipanga. Kwa kuwa tulikubaliana, na naomba ni utambue mwili wako hata kidogo.
Yaani
Yaani kwa kuwa tulikubaliana mimi na wewe hadi nikuoe, na kwa kuwa tayari nimeshakuoa, naomba kidogo tu
sikia, mimi bado nakuogopa. Naomba muda kidogo basi.
muda. Muda wakati wewe ni mke wangu. Tafadhali bwana, kidogo tu bwana.
Mbona shindwa kuwa mwelewa? Mimi kwa leo siwezi.
Sawa. Sawa. Kesho nayo siku. Siku mwema mke wangu.
Nisha nimpigie? Yes, hello.
Frank, una sauti nzuri.
Ya kwangu?
Ndiyo, kwani wewe hujui?
Kwa kweli mimi sijui.
Frank, hivi unanipenda mimi?
Yes, Maua, mimi nakupenda sana. Na nakupenda zaidi ambavyo wewe unaweza kuwa unafikiria.
Naomba unisamehe kwa yote Frank, kwa kuchelewa kujua umuhimu wako kwangu. Lakini tambua hata wewe haikuwa rahisi kujua hivyo.
Maua, lakini mbona kama unalia? Tafadhali nifahamishe kama kuna jambo ambalo linakusumbua.
Hapana siri, ila wanaume nyinyi, mtu anaweza kukufanya ukawachukia wanaume wote.
Maua. Maua. Yaani ndoa ndo kwanza mbichi, lakini mapema mapema kwa nyumba za watu. Vipi, kwema?
Achana habari za ndoa. Kwanza sina hata na amani nayo. Ndoa yenyewe ni lazimishwa tu.
Ulilazimishwa?
Frank, unajifanya hujui. Umeshindwa kabisa kuniona kama mwanamke mpaka muda huu. Sikia. Huu mwili sitaki huyo mwanaume wewe wa kwanza kuugusa. Na nilishaweka nadhiri ndani ya moyo wangu kwamba wewe ndio utakuwa mwanaume wa kwanza kugusa mwili wangu.
Lakini mimi nakutazama wewe kama ndugu yangu. Ni kweli mwanzoni tulikuwa marafiki sana, tena zaidi ya sana, lakini kadri siku ambavyo zilizidi kwenda, nilikutoa katika nafasi ya urafiki na kufanya ndugu. Hivyo unadhani ni sahihi mimi na kufanya hicho ninachokifikiria?
Frank, mimi na wewe hatuna hata chembe ya damu. Kwa nini unaita mimi dada yako? Wakati nilipotamani kuingia katika mapenzi, kumbuka ndo mwanaume ulikuwa mbele yangu. Mimi nafaa kabisa kuwa mwanamke wako. Hivyo nashindwa kukutoa na kumweka mwingine.
Lakini tambua kwamba wewe sasa ni mke wa mtu, tena binti wa Kikristo, na unapasa usimame kama mwanamke kwa ajili ya kuilinda ndoa yako. Na kingine, kwa sababu wewe ni binti wa Kikristo, hauna ndoa nyingine zaidi ya hiyo.
Frank, kwako ni rahisi sana kusema hivyo, kwa sababu hujui kile ambacho mimi nakipitia. Ni kweli nimeolewa, lakini sio kwa kupenda. Tafadhali naomba unitoe kwenye hicho cheo ulichonipa, mimi sikihitaji.
Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka? Ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona kichungu sana. Si bora wa nyuma niye nilimzoea,
Sitaki kukuona tena nyumbani kwangu. Wewe unataka kunisababishia matatizo kwa mke wangu nini lakini?
Michael, au kuna sehemu nilikuwa nakosea kwako? Naomba unisamehe. Turudiane kama zamani.
Siwezi kurudiana na bondoka. Toka bwana.
Michael.
Toka.
inatosha we, sina ubaya na nimejifunza we una mambo maya, moyo wangu yayawe umekomaza kwa mawe, yeah.
Hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah. Hayawe umekomaza kwa mawe
Rukia, naomba unisikilize. Kile ulichokiona naweza nikakuelezea kila kitu tu.
Huna haja ya kunielezea Michael, maana unachotaka kunieleza mimi tayari nakijua.
Hicho unachokijua sicho ambacho mimi nataka nikueleze. Yule mwanamke.
Sitaki. Sitaki kusikiliza kitu chochote Michael. Maana unachotaka kunielezea mimi tayari nakijua. Hivyo sitaki kusikiliza kitu chochote kutoka kwako.
Sawa mama, nimekuelewa. Nisamehe.
Sitaki kukuona mbele ya macho yangu Michael. Naomba ondoka.
Sawa. Sawa. Sawa Rukia.
inatosha we, sina ubaya na nimejifunza we una mambo mbaya, moyo wangu hayawe umekomaza kwa mawe, yeah.
Michael, asante kwa kunipenda siku zote.
Hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah. Hayawe umekomaza kwa mawe, yeah.
Moyo wangu unapokea ufahari mkubwa,
Hayawe mapenzi nawe sielewi, sikuwa na namna kwa roho yafanya uliona soda tayo umbali na mimi
ila upendo wako wa dhati
kukaa mbali japo naliumia moyoni, yeah.
umeukabidhi kwa mtu asiye sahihi.
Jua jua namna gani ulinitesa, kisuri juu udhaifu wangu nichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge leo umekuja mwenyewe, wajua namna gani ulinitesa, kisuri juu udhaifu wangu nichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge ulinitesa sana we, inatosha we, sina ubaya na nimejifunza we una mambo mbaya, moyo wangu hayawe umekomaza kwa mawe.
I wish kama ungepata mtu sahihi.
Fine.
Yes.
Karibu. Kinywaji.
Kinywaji kimoja kizuri sana.
Ah, Maua, umeshakunywa sasa, inatosha. Tunaweza tukaenda.
Naonekana nimelewa sana eh?
Hapana.
Okay. Nahisi naenda hiyo. Leo
Maua, basi mi ngoja nitafute usafiri.
Oh, no, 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 no. Leo nataka tutembee. Au wewe usitembee? Eh?
Ah, okay, fine.
Okay. Naomba dakika hii. Sasa hivi naondoka. Sawa. Sawa.
Yeah, okay. Yeah.
Naogopa. Nakalisha viti virefu.
Ni ngumu kukabiri hichi kikombe, mbona kichungu sana. Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea. Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'ao kadharau, pendo langu kasau.
Sijakuelewa Rukia.
Oh.
Hebu panda kitandani ulale bwana. Hivi haya ni kwa sababu ya asubuhi au kuna mengine? Basi kama ni ya asubuhi au kama kuna mengine naomba unisamehe. Rukia, nisamehe mke wangu.
Jamani, mimi nimechoka, hebu naomba niache nilale. Au unataka nikuondokee katika nyumba yako?
Hapana. Sikiliza bwana Rukia. Nisamehe mimi. Wewe lala, mimi nitaenda kulala sebuleni. Nakuomba. Nakuomba. Lala mke wangu. Mimi nitalala sebuleni. Nakuomba mke wangu lala.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'ao kadharau, pendo langu kasau. Oh.
Usiku mwema mke wangu.
Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka? Ni ngumu kukabiri hichi kikombe, mbona kichungu sana. Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea. Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'ao kadharau, pendo langu kasau.
Ile hela imetosha?
Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu.
Yeah, pesa imetosha, sina shaka.
Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka? Ni ngumu kukabiri Hichi kikombe
Simu yangu ni wewe.
Ya, simu yako ninayo.
mbona kichungu sana.
Naomba unisaidie.
Ah, okay.
Kabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka, ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona kichungu sana.
Yes, hello. Michael, najua unanisikia Michael. Hii adhabu ulionipa ni kubwa sana. Tafadhali, naomba unipunguzie adhabu Michael. Naomba turudiane kama zamani.
Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea.
Please. Naomba niwe nakupikia. Mahusiano yetu yarudi kama mwanzo.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau.
Nateseka Michael.
Oh.
Wewe unajua fika ndio kila kitu kwangu, bila wewe siwezi kitu.
Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu.
Najua unanisikia Michael. Please, naomba nielewe.
Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka, ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona kichungu sana.
Michael.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau.
Michael. Michael. Michael.
Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka, ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona kichungu sana.
Michael. Michael.
Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea.
Michael.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka, ni ngumu kukabili hichi kikombe.
Halo.
Hello.
Maua, nina shida na wewe, naweza nikaonana naye?
Sawa Michael, wewe si unajua ndo kila kitu kwangu.
Inabidi iwe mbali maeneo ambayo tunaonana. Kwa hiyo nahitaji sehemu tulivu ambayo nitakuwa mimi na wewe.
Sawa.
Okay, baada ya dakika 10 nitakuelekeza wapi mimi nipo, afu wewe uje. Sawa?
Sawa.
Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka, ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona kichungu sana. Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba.
Yes, hello.
Halo, mambo Frenki.
Look here.
Be,
Sasa hivi saa ngapi?
najua ni asubuhi.
Eh? Unajua Rukia, inabidi ufike sehemu ufahamu kabisa kwamba kwa sasa lazima utengeneze mipaka yako mikubwa kati yangu mimi na wewe, na ujitahidi sana kupunguza baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tunafanya mimi na wewe hapo awali.
Nitawezaje Frenki wakati nimekuzoea?
Mambo hayawezi kuwa kama hivyo ambavyo unafikiria wewe. Fikiria sasa hivi ni saa ngapi unanipigia mimi simu?
Ila nimekumisi.
I know, I know. Lakini lazima ufahamu kabisa kwamba wewe ni mke wa mtu. Just look, asubuhi tu making call. No, we can't go like that.
Hapana, hapana. Nakuomba usije nyumbani. Tafadhali. Whatever the case utavyonifikiria, but nakuomba usije nyumbani. And stop making calls even morning like that. Jaribu kufikiria hata muda wa kunipigia.
Wewe ni katili, sawa.
Inatosha we, sina ubaya na nimejifunza we una mambo mbaya, moyo wangu hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah, hayawe umekomaza kwa mawe
Nashukuru kwa huduma yako. Kiukweli nimeenjoy sana. Sana. Na nimegundua mimi na wewe hatutakiwi kuachana. Licha ya mimi kuoa.
Hivi kweli umeoa?
Yeah, nimeoa. Lakini nimegundua kwamba hata uwe na gari, baiskeli ni muhimu sana. Kwa sababu inawezekana siku moja ukakosa hela ya mafuta, baiskeli ikakusaidia sana. Kwa hiyo mimi na ndo nitakuwa tuendelee.
Unamaanisha unahitaji mimi mchepuko wako?
Yeah. Alafu sasa hivi mimi ndo nitakuwa nakupigia simu. Mimi ndo nitakuwa nakutafuta, sawa?
Kwa hiyo mpaka uwe na shida na mimi ndio unipigie, si ndio?
Mimi hayo maswali yako ndo yananichanganya. Nimeshakuelekeza nini cha kufanya.
Mimi nilikuwa na shida na wewe.
Maua, mazingira hayaruhusu kwa sasa. Waifu akijua itakuwa msala. Kwa hiyo mimi nikikuhitaji nitakutafuta tu. Shika.
sielewi, yeah.
Pokea pesa.
Umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi. Sikuwa na namna kwa uliyoyafanya, uliona soda tayo umbali na mimi kukaa mbali japo naliumia moyoni.
Bye.
Yeah, jua jua namna gani ulinitesa, kisa ulijua udhaifu wangu unichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge. Leo umekuja mwenyewe, wajua namna gani ulinitesa, kisa ulijua udhaifu wangu unichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge. Ulinitesa sana wewe,
Mke wangu, umepatwa na nini?
Naomba unisamehe.
Kwani umenikosea wapi?
Mimi naomba tuachane. Ndio, tuachane Michael. Lakini nakuomba sana, wazazi wangu wasijue kama ndio chanzo cha kuachana kwetu. Mimi sikupendi. Sijawahi kukupenda. Na sidhani kama nitakuja kukupenda Michael. Ni vile tu wewe ulienda kwa wazazi wangu moja kwa moja bila kukubaliana na mimi. Na katika maisha yangu sijawahi taka kwenda tofauti na wazazi wangu. Na ndio sababu hii ndoa ilikamilika. Lakini haupo kwenye moyo wangu Michael. Mimi Rukia, kuna mwanaume ambaye nampenda na niliolewa na wewe ili niendelee kuwa naye, lakini kagoma. Tafadhali nisaidie mwenzio.
Hivi unaelewa unachokisema? Unaelewa unachokisema?
moyo wangu hayawe umekomaza kwa mawe,
Kama kunipiga Michael, ni njia ya kupunguza hasira zako, tafadhali fanya hivyo, ili mradi tu tuachane na wazazi wangu wasijue kama mimi ndo chanzo.
tosha we, sina ubaya na nimejifunza we We una mambo mbaya, moyo wangu hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah, hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi. Sikuwa na namna kuyafanya, uliona soda tayo mbali na mimi kukaa mbali japo naliumia moyoni. Yeah, jua jua namna gani ulinitesa, kisa ulijua udhaifu wangu unichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge. Leo umekuja mwenyewe, wajua namna gani ulinitesa, kisa ulijua udhaifu wangu unichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge. Ulinitesa sana we, inatosha we, sina ubaya na nimejifunza we, we una mambo mbaya, moyo wangu hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah, hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi.
Sorry, the number you have dialed is unreachable.
Wanasema mwanya mlango nilikupa kitasa na ufunguo, mipango ndo ilifanya ukaleta mizinguo, mabango lonishikia ati sikutoshi nguo, kwa na nyota ya kapeti sikujali, niliposikia unanikanyagia na sikatai, nilikupenda kweli kweli, penzi wewe, sikuchoka kukustawi mpaka nivyochua ukweli.
Please try again later. Thank you. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Ah, unanidanganya na we ulivyokuwa boya, wakakulaghai ukachinja kuku kwa oda ya manyoya. Jua jua namna gani ulinitesa, kisa ulijua udhaifu wangu unichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge. Leo umekuja mwenyewe, wajua namna gani ulinitesa, kisa ulijua udhaifu wangu unichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge. Ulinitesa sana wewe, inatosha we, inatosha. Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu, nikiteseka
Maua,
ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona kichungu sana.
umepatwa na nini? Tafadhali naomba uniambie basi.
Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo
Usiku umekuwa mrefu sana kwangu, sababu sijajua umepatwa na kitu gani.
ila nilimzoea.
Nimekuja nyumbani kwako, nimeambiwa hujarudi siku ya pili sasa.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh.
Nimekwenda kazini kwako, hawana taarifa zako.
Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu, nikiteseka
Nimekutafuta kila kona, lakini sijapata nafasi ya kukuona. Ila nakuombea kwa Mwenyezi Mungu
ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona kichungu sana wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau.
uwe mzima huko uliko.
Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu, nikiteseka ni ngumu kukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu, nikiteseka Ni ngumu kukabiri hichi kikombe, mbona kichungu sana. Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea. Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasau. Oh. Moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka? Ni ngumu kukabiri hichi kikombe, mbona kichungu sana.
Pita.
Karibu kinywaji. Samahani dada, si vizuri kumpeleleza mteja. Ni siku ya tatu sasa upo ndani unashinda umelala, na mbaya zaidi inaonekana hauna furaha. Vipi, kuna tatizo?
Inaonyesha wateja wote humu ndani unajua vizuri sana.
Hapana, ila roho imenisukuma tu.
Achana na mimi, fanya mambo yako.
Samahani kwa usumbufu.
Sawa. Bila samani. Ah, mhudumu, samani.
Bila samahani,
Hivi kwa mfano mtu wako ameenda kwa mtu mwingine, inakuwa na maana gani?
mtu wangu,
Ndiyo, namaanisha mpenzi wako.
Aha.
yani hapo mimi sio muhimu kwake, alikwenda ndio kuna muhimu kwake.
Eti?
Ndio
Sawa, asante. Nenda kaendelea na kazi zako.
sawa. Ukihisi mtu sahihi ameondoka kwenye maisha yako, basi jua sio sahihi. Mtu sahihi huja kwenye maisha yako. Karibu kinywaji.
Oh. Vipi? Mbona upo na mabegi nyumbani kwangu?
Kuanzia leo mimi sio mke wa mtu tena. Ndoa ishaisha bila ukorofi wowote.
Aha. Okay. Nataka nifahamu kwa nini umekuja na mabegi yako nyumbani kwangu.
Mimi nimekuja tu kukupa taarifa. Naenda zangu nyumbani kwetu. Lakini Frank, nimeachana na mwanaume wangu kwa ajili yako. Kwa sababu nakupenda. Nahitaji kuishi na wewe. Huu mwili hakuna mwanaume yote aliwahi kuugusa. Hivyo nahitaji wewe mwanaume wa kwanza na wa mwisho.
Rukia, umeachana na mwanaume wako na wewe ndo sababu. Rukia, hivi una akili wewe?
Ni kweli inaonekana sina akili, lakini kwa sababu nakupenda.
Rukia, samahani. Samahani sana Rukia. Unajua ni dhahiri shahiri kwamba mimi sina upendo na wewe.
Frank, punguza ukali wa maneno.
No, siwezi kupunguza ukali wa maneno. Lazima nikwambie ukweli. Unajua Katika moyo wangu yupo mwanamke ambaye leo kesho natamani kuwa naye. Alafu pia wewe ni mtoto wa Kikristo. Biblia Takatifu inatuambia ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hata mimi napaswa kuheshimu ndoa yako. Kwanza nikwambie kitu kimoja, Rukia. Rudi kwa mume wako. Unajua, toka tulipokuwa wadogo nilipenda sana kuiona furaha yako, na ninaamini furaha yako itapatikana kwa mwanaume ambaye anafahamu thamani yako.
Hivyo wewe nifanye nini ujue kama nakupenda Frank? Niambie. Nifanye nini?
Maua. Oh. Sorry. Rukia, muda umekwenda sasa. Kuna sehemu natakiwa niwahi. Kuna mtu nina miadi naye. Nadhani kwa sababu nimechelewa na ndio maana jina lake linakuja katika kinywa changu. Ushakuwa mwenyeji. Utarudishia mlango, sawa?
Inatosha we, sina ubaya na nimejifunza we una mambo mbaya, moyo wangu hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah, hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi. Sikuwa na namna kwa roho yafanya uliona soda tayo umali na mimi kukaa mbali japo naliumia moyoni. Yeah, jua jua namna gani ulinitesa, kisa ulijua udhaifu wangu unichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge leo umekuja mwenyewe, wajua namna gani ulinitesa, kisa ulijua udhaifu wangu unichanganye, silali kisawe jamani, kweli mazonge ulinitesa sana we, inatosha we, sina ubaya na nimejifunza we una mambo mbaya, moyo wangu hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi, yeah, hayawe umekomaza kwa mawe, yeah, hayawe mapenzi nawe sielewi. Wanasema moyo mlango, nilikupa kitasa na ufunguo, mipango ndo ilifanya ukaleta mizinguo, mabango lonishikia ati sikutoshi nguo, kwa kuwa na nyota ya kapeti sikujali, niposikia unanikanyagia,
Sasa hivi
Salama.
na sikatai kupenda kweli kweli
Maua, mambo.
Poa, karibu.
Asante. Asante. Tunaweza tukaongea?
Usijali, unaweza kuongea hapa.
Maua, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Kiukweli siwezi kufanya chochote bila wewe. Mimi nimegundua wewe ni mwanamke muhimu sana katika maisha yangu. Naomba nisikilize Maua. Naomba unisamehe. Samehe. Nakuomba Maua. Naomba unisamehe. Nataka tujenge nyumba moja na wewe. Nataka dunia ikajue kwamba mimi nakupenda. Nakuomba. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Kiukweli siwezi kufanya chochote bila wewe. Nakuomba.
Frank, Frank. Samahani. Kwa nini unahitaji kuondoka wakati mimi na wewe bado hatujamaliza maongezi?
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi nawe kadhara
Nimeona kuna kikao kingine ambacho kimeanza na sikuadhiriwa kwamba nitakuwa mmoja wa wajumbe wa kikao hichi.
moyo wangu pitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu.
Sorry.
Frank, samahani, naomba ubaki na mimi.
Unadhani nastahili
Kuna mtu alishaniambia mtu unayempenda akiondoka kwenye maisha yako, muache aende. Anakuwa sio mtu sahihi kwako.
nikiteseka?
Ni ngumu kukabiri hichi kikombe, mbona kichungu sana.
Michael ni mwanaume ambaye nilimpenda sana kwenye maisha yangu. Nilimpa kila kitu anachohitaji, lakini hakuweza kutambua thamani yangu hata kidogo. Wewe ndio mwanaume sahihi kwangu, ambaye ulikuwa unanisifia kila wakati, ila sikujua thamani yako.
Si bora niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea.
Frank, samahani, naomba nikuulize, hivi nimebadilika au niko vile vile?
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasahau.
Umebadilika sana, tena zaidi ya sana. Uko tofauti kabisa na awali. Sura yako ya mviringo imezidi kupata nuru kubwa.
Umepitia magumu mithili ya ukame wa baragumu.
Nikitazama macho yako nazidi kufarijika.
Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka,
Frank, kuanzia leo huu mwili wangu ni mali yako. Nakupenda sana.
ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona
Maua, mi bado nakuhitaji, naomba tuongee.
Kutesa kwa zamu.
kichungu sana. Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka,
Nakupenda sana.
ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona kichungu sana.
Nakupenda zaidi.
Nakupenda sana.
Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea.
Nakupenda zaidi.
Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasahau.
Frank,
Oh, moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu.
muda wako ushaisha. Kutesa kwa zamu.
Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka,
Tuondoke.
Brother, I'm sorry.
nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasahau. Oh, moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka, ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona kichungu sana. Si bora wa nyuma niye nilimzoea, japo aliumba ila nilimzoea. Nilikukabidhi moyo wangu mimi, usijeniona mimi ng'au kadharau, pendo langu kasahau. Oh, moyo wangu umepitia magumu, mithili ya ukame wa baragumu. Unadhani nastahili haya maumivu nikiteseka, ni ngumu kukabili hichi kikombe, mbona